Hizi sio kelele za shangwe ama sio kelele za furaha, bali ni kelele za huzuni zinazotoka ndani ya mioyo ya wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni mara baada tu ya mechi yao kuweza kutamatika hii leo pale uwanja wa Uhuru dhidi ya Namungo FC, ambapo klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo FC, ambapo sasa mashabiki wamecharuka na kuweza kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na uongozi, lakini wakishinikiza zaidi uongozi kuweza kuachilia nafasi na kuweza kuikabidhi timu hiyo kwa uongozi mwingine hii ili iweze kufanya vizuri kama pale awali ambapo ilikuwa ikifanya. Tuko na taarifa hiyo, karibu sana Mwana Zoomer Online TV. Hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama kengele na wewe unajiunganisha na familia hii kubwa sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Tuma comment ya kwako ama tuma maoni yako kwako, nami moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuweza kupoteza mara baada ya kuweza kumradhi, mara baada ya kuweza kutoa sare ya bao 1-1 na kuweza kugawana pointi 1-1 na Namungo FC, ikiwa ni siku chache mara baada ya kuweza kupoteza dhidi ya klabu ya Young Africans siku ya Jumapili, ambapo klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kupoteza kwa mabao 5-1 huku ikiwa imeshinda michezo yake yote 6 ya awali kabla ya kuweza kukutana na Yanga kwenye mchezo wa 7 na mchezo wa 8 wameweza kutoa sare. Wiki hii wameweza kumfukuza ama kuachana rasmi na kocha Robertinho Mbrazili huyu, lakini pia wakaweza kueleza kwamba tayari mchakato wa kuweza kumtafuta kocha mwingine unafanyika. Kelele zikawa nyingi zaidi, mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo wakashinikiza na wengine wakibeba mabango yao kuweza kuashiria kwamba wameuchoka uongozi wa klabu hiyo, lakini wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba wachezaji walio wengi hawapewi motisha, lakini pia hawapewi stahiki zao, hivyo wanakuwa wakicheza ili mradi kuweza kukamilisha ile ratiba ambayo imepangwa na TFF. Hao hapa mashabiki wakizungumzia hali ilivyo, lakini wengi wao wakiwa wanalalamika, wakiwa wanalalama juu ya mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Murtaza Mangungu.
Wachezaji hawana motisha kabisa, nakwambia. Wachezaji wa Simba wote ni wazuri, motisha hawana, motisha wamekata. Wachezaji inauma, wachezaji wenyewe wanacheza, unaona kabisa yule mchezaji hana furaha.
Hana furaha, anacheza tu kwa sababu ni majukumu ya mpira.
Wewe unafikiri kwa sababu gani? Ina pain. Wachezaji wenyewe wanasema kabisa, wenyewe wachezaji wanajua kabisa hatuna furaha. Sasa hivi wanaanza kupiki mchezaji mmoja mmoja, aposti aseme bwana mashabiki ni hivi na hivi na hivi. Tunaona kwa page zao, lakini ni yule mtu ambaye hata ukiangalia art yake aliyoandika hapa unajua kabisa huyu mtu kaandika bila furaha, kashinikizwa.
Hana furaha.
Wewe ulikuwa ukipita kwenye page ya Zimbwe unakuta hajaposti wiki. Tembelea kwenye page ya Zimbwe, wiki nzima hajaposti. Tembelea kwenye peji ya wachezaji wengine, wiki nzima hawajaposti. Inauma, wachezaji wenyewe motisha hawana. Usikute hata posho wanakosa, maskini ya Mungu. Lakini kweli usikute hata posho wanakosa, lazima tuseme ukweli.
Kama tuseme ukweli,
Simba ipewe motisha tufike mbele. Mashabiki tunaumia, tumebeba mizigo sisi kila siku tunakuja uwanjani.
tunahitaji mabadiliko.
Sisi tunakaa VIP kila siku, 10,000 10,000 hivi nyingi sana hizi.
Yaani kiufupi tunahitaji mabadiliko.
Hamna mtu anatulipia, lakini tunaipenda Simba. Kwa nini tukiomba furaha hatupi? Kwa nini uongozi tukitaka furaha hatoi? Kwa sababu gani? Sisi ni kina nani? Basi tusije basi uwanjani, tusiipe furaha timu. Umeona? Sasa mimi nashindwa hata kuelewa.
Yaani kiufupi ni Simba itumie akili, iache kunufaisha watu wachache.
Umeona?
Tunaumia ni wengi, tunatumia hela zetu. Leo ni siku ya kazi, watu tunaacha kazi zetu tunakuja kuangalia mpira, tunaipenda timu. Sio tunakuja kuangalia mpira hapo matokeo ni namna hii. Uongozi uangalie chini, kipi kinahitajika, klabu iwe kubwa. Sisi sio Simba leo kulialia. Sisi sio wa kushikana shikana mashati. Mwisho wa siku tunaongea ukweli, wanatushika kweli. Huo sio mpira ambao sisi tunaujua hapa.
Onana ni mchezaji ambaye amekosa tu kocha. Onana ni mchezaji ambaye akipata scout nzuri Onana anaweza kucheza mpira. Onana, yani in short, kikosi cha Simba kina wachezaji wazuri sana. Ni utaratibu mdogo sana atakao urekebishwa kwenye Simba. Ni utaratibu mdogo sana ambao Simba kweli ikikaa chini. Simba tuna timu kubwa, Simba tuna wachezaji wazuri.
Timu nzuri, watu wa kazi,
Leo hii mimi nakwambia Duchu ukimweka pale anakiwasha kisawasawa. Ukija kumweka sijui nanio, ukimweka mchezaji mwingine Simba, mchezaji yoyote ukimweka anakiwasha kweli kweli.
tunamweka nje chuluni.
Lakini ina pain, wachezaji hawachezi. Kwa sababu gani? Mimi nashindwa kuelewa tunakosea wapi? Wachezaji tunao, uongozi kama tuseme uongozi tunao, watu waaminishe tuseme uongozi tunao. Kama naona uongozi hawezi kufanya kazi, basi wajiuzuru, watu wachie timu yetu.
Uongozi hatuna, uongozi hatuna, uongozi hatuna.
Sisi mashabiki ndio wenye timu, nakwambia. Sema la ukweli kabisa, sababu mashabiki ndio tunajaa uwanjani. Mapato ya timu makubwa pia yanatoka kwa mashabiki.
Mapato ya timu yanatoka kwenye uongozi mwingine. Sasa ina pain, inaumiza. Sisi mashabiki hatutakiwi kufika stage hiyo bana.
Yaani hapo kinatakiwa ni mabadiliko, ushaelewa? Unajua Simba timu kubwa, mashabiki kama hivyo wanaumia, watu kwa wanagombana, watu kwa wanaumizana. Unajua inafika stage kama unaona watu tayari washakuchoka, watu hawakutaki kwenye timu. Jiuzulu kiheshima, upate heshima yako. Simba sio timu ya kufungwa na Yanga goli 5. Simba sio timu ya kutoa draw na Namungo. Ina maana pale kuna shida kwenye upande wa uongozi. Kama Mangungu watu wanakuimba, hawakutaki, hawakutaki, wanakuimba. Kaa pembeni, waachie wengine na wengine mo hela nyingi sana. Sema kuna watu nyuma wanamuangusha. Ndio maana Simba haimove, haiendi mbele. Unajua inafika stage ukiona mashabiki au wapenzi wa timu zao wamekuchukia, hawakupendi, jiheshimu, elewa watu mioyo yao inauma. Mpira una hisia mbaya. Mpira ni kitu kibaya sana. Kila mmoja anakuwa anaumia. Ndugu yangu Mangungu, umeona ili vibe, achana timu hii, achana watu wengine, wengine yaendelee.
Mi kwanza matokeo kwanza ya kuanzia juzi Jumapili sijapokea vizuri mpaka ya leo. Tatizo kubwa ni kwa viongozi ndio inatuumiza sisi mechi hizi zote hizi, kwamba wako kwa maslahi yao binafsi, hawako kwa maslahi ya umoja kama Simba, kama nguvu moja, hawapo. Wapo kwa ajili ya wenyewe peke yao, matumbo yao na familia zao. Sisi tunaumia. Mimi juzi nimerudi nyumbani kama jini au mchawi. Nimerudi mimi kimya kimya, nimejifungia ndani nimelala kwa sababu ninavyo naumia. Nadhani viongozi kama wanaumia kama mimi wasingefanya mambo kama haya. Hakuna, unajua nini, morali unatoka kwa viongozi. Kama kiongozi kama una morali wewe kwa kuambia wachezaji bwana mbili mwenye mechi hivi na hivi. Wewe kiongozi uko nyumbani unaangalia mpira kwenye TV. Wako huko nyumbani wako uwanjani wanapambana wenyewe. Utakiwa kuna moyo utatokea wote. Sababu kiongozi inabidi ujitolee. Upambane ili watu wapate furaha. Wewe kiongozi umekaa nyumbani kwa sababu ushapata hela zako, umetulia, sisi tunaumia. Sababu hii kuna mpango umeshawekwa, tupoteze pointi 9. Ili baadaye afu waje jitokeze wapambane kwenye timu yetu. Tushajua. Hii tumepata pointi 2 kwa mpaka sasa tumepata pointi 2. Viongozi swala hili ndio wanatumiza sisi. Cha muhimu sisi viongozi waiachie tu timu. Waiachie tu timu viongozi. Ndio wanatumiza sisi. Sisi wenyewe, mimi sio mwanachama, mimi ni mshabiki. Timu inajiendesha yenyewe. Kwanza timu inajiuza. Timu inajiuza. Wadhamini kibao wanakuja. Wanatoa hela za kibao. Sandeli katoa hela, si nani boys watoa hela.
Hamna viongozi ambao wanatoa hela.
Mangungu hawezi kutoa hela kuongeza cha timu au si agenda kutoa cha timu.
Hawezi.
Hawezi. Wale hawana umoja wa kuiongeza Simba. Kwanza nguvu moja ya Simba washaiondoa.
Wanaangalia maisha yao
Hawajatuzidi chochote.
hajatuzidi.
Wametuzidi sisi kutokana na nini? Mgogoro wetu. Yaani sisi tulivyo wametuzidi, lakini sio kwa mpira. Sisi tuko vizuri. Tatizo ni uongozi tu utoke pale, waachie timu. Hii timu ishashindwa. Waiachie tu timu. Ndio suluhisho. Waache timu tu basi. Sisi waachie timu. Sababu Mangungu alipo mshahara, huyo Tagena alipo mshahara.
Mshahara.
Wao kwani usiachie timu?
Zaidi wao wanaangalia familia zao.
Wajaajiliwa, kwani angalia timu? Waangalia timu hadi gani? Mpira sasa hatutaki mpira siasa, tunataka mpira tushindane uwanjani. Sisi Yanga tulikuwa tunafunga juzi kwa mpira uwanjani.
Kama unaona tumemsajili kwa hela nyingi sana.
Unaona? Wao ndio wametuingiza michaka sisi. Huyo Tageni pamoja na huyo Mangungu waliturubuni sisi washabiki na wanachama au viongozi. Mpira gani unaonekana?
Na wao ndio wanajua viongozi.
Mpira gani unaonekana? Viongozi ndio hao. Sisi wenyewe tunalalamika. Yule kocha katolewa chambo tu kwamba aonekane timu inafanya vibaya, lakini kocha hana shida.
Haya, kocha akatolewa chambo tu ili aonekane akuwa anafanya vizuri ama ionekane klabu ilikuwa ifanye vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuhitimisha mashabiki hawa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi waliozungumza kwa jazba pale ambapo tuliweza kuzungumza nao mara tu baada ya mchezo kuweza kutamatika, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuondoka na pointi ama alama moja huku ikiacha alama moja kwa Namungo FC. Kwa sasa ni shairi dhahiri sasa klabu ya Young Africans imeweza kwenda mbele kwa pointi ama kwa alama mbili zaidi kuliko klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ina mchezo mmoja ili kuweza kutimiza idadi ya michezo ambayo tayari wapinzani wao ama watani wa jadi walikwisha kuicheza, ambapo wao wamekwisha kucheza michezo 9 na waliweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya EF, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiwa imecheza michezo 8 na kuweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans watani hawa, lakini pia imeweza kutoa sare moja dhidi ya Namungo FC. Hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Hakikisha una subscribe, unagusa alama kengele, alafu unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa ni kuage tu na nikutakie kila laheri, baki salama, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV.